Na lengo ni kuweza kufanya upasuaji 80 hadi 100 kwa siku, na walengwa haswa ni watu wote ambao wana shida ya mtoto wa jicho, yaani ukungu uliokithiri jichoni. Na tuna wataalamu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, na wengi wetu wanaotuongoza wanatoka hospitali ya Kanda Mbeya pamoja na hospitali ya mkoa wa Mbeya pamoja na Songwe hapa. Na matibabu haya kwa ujumla yanatolewa bure bila gharama yoyote. Shirika kwa kushirikiana na serikali imeweza kuwaletea huduma hii kwa wanajamii wote ambao wanaishi mkoa wa Songwe, ambako wanaotoka katika wilaya ya Mbozi, wilaya ya Momba, Ileje pamoja na Tunduma. Na hii pia ni mwendelezo wa kambi zetu ambazo zinaendelea mwaka huu, na mwaka huu pia tuna mpango wa kuanza huduma hizi katika mkoa wa Tabora. Kwa rai yangu ni kwa watu wote ambao wanajua ndugu zao wana shida ya kuona kwa sababu ya inayosababishwa na mtoto wa jicho, pindi wanaposikia taarifa hizi za matibabu waweze kujitokeza, kwa sababu huduma inayotolewa ni ya kibingwa, wataweza kuhudumiwa vizuri, na wale ambao wana shida hiyo wataweza kurejeshewa uono ambao ulipotea kwa sababu ya mtoto wa jicho.
Kwa kweli tunaiona faraja kwa wananchi, wanarudishiwa tabasamu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa akisema kwamba na lengo la kurudisha tabasamu kwa wananchi, kwa sababu tumeshuhudia leo watu wamekuwa wamekaa mtu na mme hawaonani kabisa, na watu wamekuwa na changamoto ya mtoto wa jicho. Lakini leo tumeshuhudia wenyewe baada ya kuondolewa vile vitambaa asubuhi, wamepima macho yao, wanaweza kuona kabisa. Kwa kweli wanafurahia jinsi ambavyo serikali inaweza kutoa huduma kwa wananchi, na kitu kizuri sana inatoa huduma hizi bila malipo. Sisi kama wawakilishi wa serikali tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa mtu yeyote bila kujali ana nini, na wenzetu wameenda mbali zaidi, wanatoa huduma za msingi ikiwemo chakula, lakini na nauli, kwa maana ya kuwafuata wagonjwa maeneo yao na wanaweza kuwarudisha maeneo yao. Kwa kweli tunawapongeza sana wadau ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kuipata hiyo huduma ya changamoto ya macho. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana.
Macho yalinianza mwaka 2021, tatizo la macho. Ile la pili nalo likawa limeanza kuanzia mwezi wa kwanza, kawa ninaona ukungu, ukungu ukawa unajaa, kila nikitaka kutembea naona kama kuna makorongo, naanguka. Hadi mimi naona macho yote yamefumbuka, yanaona yote mawili. Kwa hiyo mimi napenda nitoe shukurani kwa madokta wote.
Hili tatizo la macho lilianza tangia mwaka na 2018, jicho moja. Mpaka leo hii hapa ninapoongea, namshukuru Mwenyezi Mungu, naona kabisa, yani nipo vizuri. Mpaka mwandishi wa habari hapa namuona vizuri kabisa yani. Ambia wote ambao bado hawajaja huku na kama wamesikia, yani wajiandae nao waje wafanyiwe matibabu kama tuliofanyiwa sisi wenzao. Sababu saizi sote tuliofanyiwa tunaona vizuri.